Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu kwa muda huu aliotupa katika majira haya mapya ambapo kama tunavyojua tunaelekea kipindi cha mavuno. Neno la Mungu linasema tulete zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Basi sawasawa na neno la Mungu, kama wanatemboni tutaenda kusogea mbele za Mungu ile tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Ninaomba tujipange kwa ajili ya siku hiyo kama wanatemboni, tujipange wote vizuri kabisa. Ninajua kabisa kila mmoja amejipanga ni kwa namna gani anakuja mbele za Mungu kumshukuru kwa matendo mema aliyomtendea. Mungu ametutendea mengi, ametutendea kwa ukarimu. Tangu tumeuanza huu mwaka Januari, tumeuona mkono wake. Wengine wamepita kwenye tabu, kwenye magonjwa, kwenye dhiki, kwenye misiba, lakini neema ya Mungu imeenda kuwa pamoja nasi, hajatuacha wala hajatupungukia. Nipende kuhamasisha ile siku, kama una mifugo basi iandae ile mifugo, tutafute wale walionona tuweze kuwaleta kwenye biashara. Angalia vile vitu vya thamani vizuri ambavyo havina kilema Mungu alivyokujalia, beba, fika navyo madhabahuni. Una kazi, beba ule mshahara, beba pesa ulioiandaa kwa kumwangalia huyu Mungu amekutendea mema kiasi gani, ilete madhabahuni. Ninaomba wote tufanye kwa hamasa kubwa kwenye jumuiya zetu, kila mahali, kila mtu abebe, na niwashawishi popote mtakapokuwepo, ile siku ikuonyesha ni siku ya furaha na shangwe. Tuchukue mapambo, maua, tupambe vile vitu tunavyovibeba kuonyesha ni mashangilio, tuna furaha, tunamshukuru Mungu kwa mema aliyotutendea katika mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe.